Sio tu idara ya masoko, hata idara ya HR. Unaweza uka outsource HR, unaweza uka outsource marketing, unaweza uka outsource sales. Kwa hii ni mifumo tu ya kisasa inayoruhusu baadhi ya idara kuwa sehemu ya club na baadhi ya idara kuzitoa ziwe nje ya club. Lakini niende mbali zaidi, katika hiyo idara ya masoko ambayo Young Africans inakwenda kuifanya, tumetangaza nafasi ya partnership manager ambayo ipo katika matangazo yetu ya kazi. Partnership manager ni mtu sasa atakayekuwa anakaa kwenye idara ya masoko, na jukumu lake kubwa partnership manager ni kuhakikisha kazi yote ambayo imefanywa na Jackson Group ya kutafuta wateja inakuwa chini ya ofisi yake, lakini yale yote yaliyoingiwa in terms of agreement kati ya Young Africans na partner yoyote, yeye ndio litakuwa jukumu lake kuhakikisha yale makubaliano ya kimkataba yanakwenda kutimizwa kwenye upande wa Young Africans, lakini pia kwa mteja wetu ambaye naye lazima apate thamani. Na nende mbali zaidi, kwa maslahi ya Watanzania, tulitangaza hizi nafasi, na kwa taarifa ambayo nimepata kutoka kwa CEO, deadline ilikuwa ni jana ya kupokea maombi ya baadhi ya nafasi ambazo tumezitangaza. Tumepokea takriban maombi 700 kutoka kwa Watanzania ambao wanataka kuomba nafasi ambazo tumetangaza kutoka kwenye nafasi ya CEO na idara zote ambazo tulikuwa tumetangaza. Deadline ilikuwa ni jana saa 10 jioni tarehe 18. Tumepokea takriban application 700 kutoka kwa Tanzania ambao tutachukua wakati kuwapitia na kuona nani atatufaa kwa ajili ya kujenga klabu yetu katika maeneo ambayo tunatangaza. Karibisha swali jingine, karibu.
Naitwa Khalid Msabah kutoka ITV na Radio 1. Swali langu ni kuhusiana na kile alichouliza hapo, amesema kuhusiana na rangi, kuhusiana na wadhamini mbalimbali ambao mmekuwa mna concern zenu kwamba mna rangi ambazo mnazihitaji na hili limekuwa likifuatiliwa, hata Kelvin anafahamu, lakini tunaona Jackson mwenyewe ana red. Sasa kigezo kipi mmetumia Jackson au mtafanyaje ili kwenda naye au naye atabadilisha rangi?
Sheikh Msabah amekusaidie. Nafikiri ile rangi ya Jackson sio nyekundu. Am I wrong?
You're right.
It's orange, sio nyekundu. Na Jackson Group, sisi culture yetu kama Young Africans, kuna baadhi ya rangi ambazo tumezispecify kwamba ni rangi zetu katika constitution yetu ambazo zinatuhusu sisi kama Young Africans. Kwa mfano rangi ya njano, rangi nyeusi na rangi ya kijani. Hizo ndio rangi ambazo zipo kwenye katiba yetu katika klabu ya Young Africans. Hazituzuii sisi kutengeneza partnership na mtu mwingine mwenye rangi nyingine. Inaweza kuwa kijani, kwa mfano nitaichukulia kijani ya CRDB ikawa tofauti na kijani ya Yanga. Color code zile, kuna kijani ambayo imepauka, kuna kijani ambayo iko dark. We are not specifically dealing with colors when it comes to partnership. Yani niseme kwa lugha rahisi, niseme partners wetu sisi ambao hawapaswi kuingia kwenye jezi, ndio pale tunakuwa very concerned na rangi ambazo wanazo. Doa la rangi nyekundu au nyeupe au la rangi nyingine kuingia kwenye jezi yetu, hivyo ndio vitu ambavyo katiba yetu inatukataza. Lakini kuingia partnership na watu wengine, kwa mfano sasa hivi hapa ziko mic mbele yangu hapa za rangi tofauti, ikiwemo naona pa Global TV ni rangi nyekundu, lakini nyinyi ni wadau wa michezo ambao sisi kama Young Africans tunapaswa kushirikiana na nyinyi, na haituzuii lazima mic zinazokaa hapa ziwe za kijani, njano au nyeusi. Tunachokitengeneza ni partnership, tunachokitengeneza ni mahusiano ya kushirikiana. Kama vyombo vya habari vina cover taarifa za Young Africans, regardless ya rangi walizokuwa nazo zisiwe kikwazo. Lakini inapofika sasa swala la kwamba jezi ya Young Africans mdhamini gani anakwenda kukaa, kuna negotiation kubwa inaweza kufanyika kama mteja wetu atakuwa na rangi ambayo sio tofauti na za kwetu. Nitakupa mfano mzuri wa NBC. Tunafurahia kwa sehemu ya udhamini wa NBC kwenye ligi kuu ya Tanzania, na NBC walikuwa very flexible kuhakikisha kwamba wanaweza kukidhi yale mambo ambayo yapo kwenye katiba ya Young Africans. Lakini sio hivyo tu, mifano kama hii iko mingi sana. Klabu ya Liverpool inadhaminiwa na Standard Chartered, lakini ukitazama Standard Chartered rangi yake ya logo ina kijani, blue na rangi nyinginezo, lakini logo ya Standard Chartered ilikuwa kwenye jezi ya Liverpool ni nyeupe. Kwa hivyo flexibility zipo kwenye biashara, sio tu upande wetu, hata kwa partners wetu. Asante.